Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii.
Ndio naangalia, ndio naangalia, naona
Bwana, mambo bado ni mazito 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 sana.
it's multi.
Mambo bado ni mazito mno ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii kati ya Ladynaa pamoja na Zari the Boss Lady. Mpaka sasa hivi tunavyozungumza, Ladynaa tayari huku kuna posti zake kibao ambazo ameweza kuziposti kuhusiana na Zari the Boss Lady. Na hapa bwana, kuna voice ambayo mwanadada Ladynaa ameweza kuposti kuhusiana na Zari. By the way, hawa ni watu ambao wanajifahamu, wanajitambua. Kwa hiyo manake kuna vitu yani wanajuana, kuna vitu vingi sana ambavyo Zari anavyo kuhusiana na Ladynaa, lakini pia kuna vitu vingi ambavyo Ladynaa anavyo kuhusiana na Zari the Boss Lady. Naweza nikasema tena kwamba Ladynaa inawezekana ndo akawa na vitu vingi zaidi, kwa sababu yeye ndo alikuwa anamfuatilia Zari sana kuliko Zari alivyokuwa anamfuatilia Ladynaa, kwa sababu Ladynaa alikuwa ni rafiki shabiki wa Zari the Boss Lady. Manake Zari the Boss Lady alikuwa ni kama vile bosi wake Ladynaa, lakini manake ndo maana akasema kwamba inawezekana Ladynaa akawa na vitu vingi vya Zari, lakini Zari havijui vitu vingi vya Ladynaa. Unaona bwana. So hapa kuna voice ambayo ameweza kuiposti. Tunafahamu kwamba Ladynaa ndo aliyemtengenezea Zari visa ya kwenda UK na ameweza kuonesha dokumenti mbalimbali kwamba yeye bwana ndo aliyehusika na nini. Kwa hiyo hilo tumesha believe kwamba yeye ndo aliyehusika. Na sasa hivi hapa kuna voice ambayo ya Zari Boss Lady Ladynaa ameweza kuiposti ikisikika Zari akisikika akizungumza, amefurahi sana baada ya visa kuwa imetoka Matpo kwamba ilikuwa inaisha Septemba. Kwa akawa anasema kwamba baada ya Netflix na nini anaweza akaenda Agasti, au Agasti anaweza akaenda UK kuzurani. Alikuwa na furaha, amefurahi sana baada ya visa kuwa imetoka Matpo. Sasa Ladynaa amekuja hapa na kuandika pia ujumbe mrefu kweli kweli kuhusiana na hii voice baada ya kuiposti. So nadhani tuisikilize alafu tusome hapa kitu gani ambacho Ladynaa ameweza kuzungumza.
Ndio naangalia, naona it's multiple multiple until September. Mwenzangu, hata show ikiisha June, July, August naweza kusema let me go to UK for just. Ndio naangalia, naona it's multiple multiple until September. Mwenzangu, hata show ikiisha June, July, August naweza kusema let me go to UK for just.
So hiyo ndo voice fupi ambayo Ladynaa ameweza kuiposti kuhusiana na Zari the Boss Lady. Na hapa bwana akaja tu akaandika ujumbe mrefu kwelikweli ambao unasema kwamba haya, shogangu unajifanya matawi ya juu, nataka nikwambie kitu. Hii voice note yako inaonyesha kabisa ulivyokuwa very desperate kuja UK. Ndio maana ulinitumia nikufanyie visa uje UK. Umewadanganya watu kwamba eti nilikufuata nifanye na wewe kazi ili nijibosti. Zari, come on. Wewe unajua kabisa fika kwamba mimi hii sio kazi yangu ambayo inaniingizia kula, ila naifanya tu for fun. Sio kazi yangu inayoniletea kula. Ndio maana ukanifuata nikufanyie visa uje kutembea na kibenteni chako. Anasema Zari, wewe kama ni matawi ya juu kweli na umelipwa late kama ambavyo wanasema, kwa nini na hiyo pesa ulipewa ukaichukua? Kwa nini hukuikataa ili tujue kabisa kwamba hukulipwa? Haya, Zari, unakumbuka ulinikumbuka pia, unakumbuka pia ulinifuata Septemba mwaka jana nikufanyie visa wewe pamoja na bwana wako, nikatumia pia pesa yangu which pia ulisema nitumie utanirudishia, lakini ilivyokuwa hukutokea kwa sababu ya mambo ya Netflix. Mbona hadi leo hilo deni langu asijakudai? Kama kweli wewe ni bilionea kama unavyosema, haya lipa pesa yangu ya mwaka jana. Anasema kumbe wewe unaangalia deni lako tu, umesahau na kudai deni la mwaka jana na mwaka huu kwa ajili ya Shakibu huyo huyo. Anasema oh, okay, mimi sina hela na pia sio level zako. Shoga, mbona unamvulia chupi mwanaume asiyekuwa na level na kwamba asiyekuwa na level kama zako?
Kapuku kama mimi na hela hana kabisa. Maana Shakibu angelikuwa kweli na yeye ana hela, asingehangaika na tiketi ni kunikopa mimi nimkatie, angeikata tiketi mwenyewe. Alafu Zari, tuseme una hela, si ndio? Haya, kwa nini sasa uliniambia nimkatie Shakibu economy, wewe ukae business? Ina maana bwana wako unamtreat as a low life pia. Sasa kama unalala na mabwana low life, kwa nini utukane wengine? Au kwa nini usipate mapedeje? Na ndio maana nilivyokuintroduce kwa Victor, tulivyokuja kukufata, ukaona gari, ukaona tajiri, roho yako ikakutoka. Anasema kwa sababu Zari tunajua kabisa wewe ni mdangaji professional. Na hiyo ndo professional yako inakuweka mjini. Na ndio maana ulivyoona umepata visa multiple ukafurahia kweli kwamba utarudi tena ufanye yako. Sasa bilionea unashindwaje kupata visa muda wote unaotaka jamani? Anasema Bitu Kinao, wadanganya wengine sio mimi. Timu Zari nyie endeleeni kunitukana tu. Siwalaumu kwa sababu mwanzo mimi nilikuwa kama nyie, kumdefend mtu ambaye yeye hayupo tayari kunidefend mimi. Amesema Beto, so sorry kwa kila kitu ambacho nilikizungumza kwako. Kwa sababu nilikuwa na mapenzi sana. Kwamba nilikuwa na mapenzi sana kwa huyu dada, yalinifanya mpaka nikawa kipofu. Na familia yote pia ya Diamond Platnumz. Anasema mnisamehe jamani, koze nilijitenga sana na ninyi ili nimsupport Zari the Boss Lady. Da, anajuta mdada wa watu kwa mambo ambayo alishafanya nyuma. Kwamba bwana alitukana watu, fanyaje, alizalilisha watu wengine. Lakini yote ni kwa sababu alikuwa anampenda sana Zari the Boss Lady. Alikuwa anampenda sana Zari the Boss Lady. Unaona bwana. Ndio maana mimi nikasema kwamba hawa watu ni wanafahamiana, wanajuana vizuri, wanajuana fika. Zari the Boss Lady anamjua fika, huyu mwanadada Ladynaa, lakini pia Ladynaa anamjua fika Zari the Boss Lady. Kwa hiyo ni watu ambao wanafahamiana, wanajuana vizuri tu. Una maoni gani bwana? Weka comment yako hapo chini na sitapita nayo na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.